Unaitwa nani? Unaweza kujitambulisha kidogo tukufahamu?
Jina naitwa Jerry Johnson aka Shakso, na fanya mziki wa Bongo Flava, na hii hapa ni behind the scene ya wimbo wangu unaitwa Ananisumbua.
Ah, watu wa seti hao. Sema ile kuna kitu kinakuja. Kwa hili hapa linakuja kukaa juu hapa. Kebo utaipatia wapi tena? Ngoja nikapole kebo ya Yanga ile.
Audio imefanyika chini ya studio ya Hood Music ambayo producer wa hiyo studio anaitwa Ox.
Kigagula. Chericho.
Lakini video tumefanya chini ya Kazi Bora ambapo ndo management yangu.
Namna sio wenyewe wale. Sio wenyewe. Wameedit live. Mama J namjua bwana, wameedit nini? Nisikize mimi. Kigagula. KB umpe. Sawa, endelea mdogo wangu.
Hawa Kazi Bora wanapatikana wapi?
Kazi Bora inapatikana Singida, mkoa wa Singida.
Okay. Hebu tuzungumzie uzoefu kidogo katika kazi yako hii, tuachane na kazi zingine zote ambazo ulishawahi kufanya. Hebu tueleze kidogo nini changamoto ulizopitia katika audio mpaka kuja kwenye video. Tuanzie kwenye audio.
Tukianzia kwenye audio, audio haijanisumbua pa sana kwa sababu nilitumia muda mfupi sana kuiandika na hata kuifanya pia. Hatukutumia muda mrefu sana kufanya. Mimi naandika mwenyewe. Audio naandika mwenyewe na najua sana kuandika.
Okay, sawa. Twende kwenye uzoefu wa video kidogo. Video imefanyikia wapi?
Video imefanyika mkoa wa Singida, especially wilaya ya Ikungi.
Hapo hapo.
Nanisumbua, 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 moyo unapukutika, nafsi najenga ukuta, amechora amefuta jina langu moyoni, yeah.
Ndio sehemu pekee ambapo tumefanya video na ikaishia pale pale.
Okay. Kuna location tofauti tofauti ambazo ni nzuri sana na zenye mtu ukiangalia unaona kabisa kuna uhalisia wa kile kilichoimbwa na kinachoonekana.
Ndio.
Mfano tuzungumzie location ya pale Bwawani. Ni sehemu gani ile? Ni bwawa, ni beach au ni nini?
Twende blaza. Redio iache huku huku.
Ile ni sehemu tu fulani hivi, ni kama bwawa hivi.
Ni maji fulani yametuama, lakini ukiangalia vibaya unaweza ukafikiri kama bahari hivi, lakini the way tu ambavyo director ameweza kucheza na sehemu na jinsi ambavyo set ilikuwa ndio ikawa vile ambavyo ilikuwa. Ni sehemu fulani kama dimbwi fulani ama bwawa fulani.
Umeshoot muda gani?
Video kwa ujumla imefanyika siku 2. Kuna wakati ilibidi mtu kumbeba mwenzake mabegani ama kumbeba kameramani mabegani ili aweze kuchukua shot kali, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida, lakini ndio hivyo, utafanyaje? Tunatengeneza video kali ili iende mjini.
Ilikuwa ni majira gani? Majira gani?
Ilikuwa ni asubuhi sana, alafu ilikuwa na baridi kali vibaya na ninashindwa kusimulia kwa sababu nilipata wakati mgumu sana, kwa sababu kuna wakati pia ulitakiwa uzame ndani ya maji
Twende blaza, nataka video kali.
usawa wa kiuno. Kwa hiyo sasa ni baridi, alafu unatakiwa uzame kwenye maji, na just imagine hujafikiria kwamba kuna wadudu wakali huko ndani na vitu vingine kama hivyo.